Kesho tuna mambo makubwa matatu.
Ndio.
Jambo namba moja ni kuhakikisha mashabiki, wanachama wa Young Africans na Watanzania wote wanaokuja Benjamin Mkapa wanakuja kuenjoy kwanza mchezo mzuri wa Kaizer Chiefs na Young Africans. Kitu kilichonifurahisha kwa Kaizer, wamekuja kamili na wamekiri kwamba hii itakuwa tamasha zuri, kwa sababu wao hawajakuja kufanya utalii hapa, wamekuja kuhakikisha wanapambana na Young Africans kupima kikosi chao kwa ajili ya mechi za msimu unaofuatia.
Eh? Eh.
Kwa hiyo ni faida kwetu sisi ambao tutakuja uwanjani kwa maana ya kushuhudia mchezo mzuri wa ushindani, lakini pia tutaishuhudia sasa na sisi kipimo kizuri cha wachezaji wetu ambao tumewasajili kwa ajili ya mashindano ya msimu ujao. Tunayo playlist ya wasanii bora kabisa ambao watakwenda kuperform siku ya kesho.
Ndio. Bwana we.
Tunaye Jux ambaye sasa hivi anaenjoy maisha akiwa na Diamond Platnumz.
Ah, Jux tena.
Tunaye Mario, tunaye Rayvanny, tunayo orodha ndefu inayoshuka.
Ndio.
Tunao wataalamu wa Singeli kina Sholo Mwamba, kina Dulla Makabila ambao watahakikisha kesho hamna kulala, hamna kupoa, ni amsha amsha mwanzo mwisho. Hiyo ni kwa upande wa burudani, lakini katikati kuna burudani nyingine ambayo Baraka Kitenge ya mechi ya staff Young Africans dhidi ya wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava, lakini pia kutakuwa na utambulisho sasa ule wa wachezaji ambao maswali yamekuwa mengi kweli kweli.
Ndio.
Nani anakwenda kutambulisha wachezaji hawa? Nikwambie Mauli Baraka Kitenge, hii tuiache kama surprise.
Ndio.
Kesho wataona wataalamu kabisa ambao wamekabidhiwa jukumu na Young Africans kwa ajili ya kuwatambulisha vyuma kweli kweli. Sisi tumesajili watu wa maana. Unamzungumzia waziri wa raha Skudu Makudubela, unamzungumzia Maxi ama Mbappe wa Kongo, unamzungumzia MVP wa Ivory Coast Zizu, kama unapata shida ya kutamka jina lake, unakuja kuzungumzia Yao Yao, beki bora kabisa barani Afrika. Tunaye Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude, yuko Gift Ugwadu kwenye eneo la center defender. Hawa wanaungana nyota ambao walikuwepo msimu uliopita kuhakikisha tunakwenda kupata raha kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo mtu ambaye atampa jukumu la kutambulisha wachezaji, na yeye ni mwamba kweli kweli, na yeye lazima awe na uskudu mwingi ndani yake kuhakikisha wanachama wanakwenda kuenjoy.
Ndio.
Watu wote ambao wamehudhuria mazoezi pale Avic Town wote wanasema Yanga ya msimu huu mpira unaanza kwa Diarra, kila mtu anaugusa, alafu tunakwenda kufunga kwa Musonda.
Ndio.
Kwa hiyo kesho, maana yake kama ambavyo mliiona Argentina ikichukua World Cup, pasi zinapigwa nyingi, inafika kwa Angel Di Maria, inakuja ndani, Messi anamaliza.
Eh, eh.
Ndio kazi kesho itakapokuwa pale Benjamin Mkapa. Sasa tutumie Kaizer Chiefs kama kipimo cha kuwaonyesha watu wengine ambao tutakutana nao Tanga na mechi za ligi msimu ujao, nini Young Africans tumekitengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo Kaizer Chiefs atakuwa kipimo kizuri kweli kweli kwa wengine, na ujumbe inshallah utafika. Bado hatutangaza kama tumefunga usajili, bado usajili unaendelea na zile target ambazo tunazihitaji tukizikamilisha tutawatangazia. Unajua wiki ya wananchi inafanyika Julai 22, lakini dirisha la usajili bado halijafungwa. Kwa hiyo kuna target nyingine ni imekuwa ngumu kidogo kuzipata kwa wakati. Kwa klabu inaendelea kupambana, uongozi unaendelea kupambana kuhakikisha tunasajili wale wachezaji ambao benchi la ufundi limewapendekeza, na si kwa sababu ya pressure kutoka mahala hapa wala pale. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, usajili bado haujafungwa, ili kama zitakamilika mapema hii ambayo ilikuwa inamuumiza kichwa rais wetu Engineer Hersi Said, basi atakuwepo kwenye wiki ya wananchi, na kama bado basi tutahakikisha dirisha wiki hili kama haijafungwa, vyuma vingine vitashuka inshallah.